Mimi ninaitwa Amani Golugwa, ni katibu wa CHADEMA kanda ya kaskazini, kanda inayojumuisha mikoa minne, mkoa wa Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Katika mikoa hii tuna majimbo 35, likiwemo jimbo hili ambalo leo nipo hapa nikizungumza nanyi. Tumewaita leo ili tufikishie ujumbe kwa Watanzania wenzetu kwa habari ya maandamano ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 26 mwezi wa 4, kwa maana ya kesho kutwa, siku moja kutoka leo. Kama ambavyo chama chetu kilitangaza adhma na nia ya kufanya maandamano haya ambayo yamebeba ujumbe mahususi. Si maandamano ya sherehe ya pikniki, ni maandamano serious ambayo yamebeba ujumbe wa Watanzania. Maandamano haya tulianza na safari tuko kwenye awamu nyingine ya mikoa yetu mbalimbali nchi nzima, na viongozi wetu wakuu wamegawana katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya maandamano. Dhima na sababu ya maandamano haya kama ambavyo tumeeleza, tunaitaka serikali iwajibike kutatua hali ngumu ya maisha na uchumi wanaopitia. Bila mashaka yoyote Watanzania wanapitia kipindi kigumu sana cha hali ngumu sana ya maisha, mfumuko mkubwa wa bei na uadimu wa bidhaa, baadhi ya bidhaa. Kwa tunaitaka serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi iwajibike. Kama wameshindwa na sera zao zimekwama, basi wapishe, watupishe sisi tuliobarikiwa na wenye akili sana, ambao tunadhani, tunaamini kabisa tunaweza tukaleta mabadiliko makubwa sana na tukauokoa na kuukomboa na kuukwamua hali ngumu na uchumi wa Tanzania. Nirudie tena, kama wameshindwa, na ni dhahiri wameshindwa, na sera zao zimekwama, na kweli inaonekana sera zao zimekwama, watupishe, watuachie sisi, na tutawalazimisha kwa maandamano haya na kwa sanduku la kura. Tutawalazimisha watupishe, watoke madarakani, watuache sisi tuliobarikiwa sana na wenye akili ambao tunaamini tunaweza tukaleta sera mbadala za kukwamua hali ngumu ya maisha. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunaitaka serikali, na hii ni dhima ya msingi sana katika maandamano haya ambayo sasa hivi yanaendelea nchi nzima, tunaitaka serikali ihuishe mchakato wa katiba mpya na sio kufanya urembo urembo, yani cosmetics wa sheria ambazo hata hivi sasa zinapingana kabisa na katiba iliyopo. Tunahitaji mabadiliko makubwa ya katiba yetu ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi ambayo itasimamia chaguzi zetu na tujikute tunapata uchaguzi huru na wa haki.